Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Bado tupo na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakusomea swala hii ya Mtume, kisha nitakupa na faida zake insha Allah. Lakini katika faida zake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala hadhihi salatu, mtu yote atakayesoma swala hii alfu marra, ukisoma swala hii mara 1000, basi harama Allahu jasadahu anin nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauepusha mwili wako na kuingiza moto katika moto wa Jahannam. Swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiisoma mara 1000 kwa siku, kitako kimoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam. Sasa wewe hutaki kuepusha na moto? Sasa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe wewe na moto wa Jahannam, basi soma swala hii ya Mtume Muhammad mara 1000 kwa siku. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia, Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil quburi. Narudia mara tatu, ikariri. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Swala hii ya Mtume Muhammad ukisoma mara 1000 kwa siku, kikao kimoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Inshallah khairu, usiache kusoma swala hii kwa sababu ni swala nzuri na ni swala bora. Ndio maana Mtume akatoa faida zake. Tumwombe Allah tufanye pesi, tuwe ni wenye kuzitekeleza hizi swala za Mtume na tuzifanyie kazi, kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa akiomba dua. Kwa nini mimi na wewe tusombe dua? Na sisi dua zetu kubwa ni hizi ya salatu ala nabii, salie Mtume Muhammad kwa wingi. Inshallah khairi, tuombe Allah tufanye pesi, tuwe ni wenye kuzifanyia kazi hizi swala za Mtume, na inshallah tutafika mbali sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.